Ngamia wanaoweza kustahimili makali ya mabadiliko ya tabianchi na kutoa maziwa kwa wingi katika maeneo yaliyoathirika na ukame. Ngamia hao walisambazwa katika wadi za Samburu Kaskazini, Nachola, Elbarta, Angata Nanyokie na Baawa katika hatua inayopania kuongeza zao la maziwa nchini.
Ili kupambana na makali ya mabadiliko ya tabianchi katika kaunti ya Samburu, serikali ya kaunti hiyo chini ya gavana Lati Lelelit imeanzisha mchakato wa kugawa ngamia ambao wanalenga kufaidi familia zaidi ya 400. Akizungumza alipokuwa anagawa ngamia hao, gavana huyo alidokeza kuwa ngamia hao wanaweza kutoa maziwa hata wakati wa ukame, akiongeza kuwa kaunti hiyo itakuwa inawapa kila familia ngamia moja kila mwaka.
Inapeanwa na county government ni drought resistant animals, ndio iweze kusaidia wetu waweze kupasafia drought, waweze kuwezana na janga la njaa.
Aidha, afisa mkuu wa mifugo David Lanu amepongeza hatua hiyo akisema kuwa ngamia hao watasaidia pakubwa wakati wa ukame kwa sababu hawali nyasi ila wanakula matawi ya miti ya mianzi ambayo huwa hainyauki hata wakati wa ukame, akiongeza kuwa wanatoa maziwa mengi kuliko ng'ombe.
Use camel in the lowlands because this is a drought resilient animal. You find that in most cases, like since we started from the north, we have not seen cows at home.
Vilevile, wakazi wa Samburu wamepongeza gavana wao kwa hatua hiyo, wakidokeza kuwa wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu, lakini sasa wamepata afueni kwa sababu ngamia hao wanaleta msaada kubwa.
Mimi leo nimefurahi kwa sababu nimeona maneno mzuri sana mbele yangu saa hii hapa, kwa sababu gavana yetu amefuatia mimi sisi ngamia, na sisi akina mama alikuwa anafuata sana shida, kwa sababu wakati mwingine alikuwa jilali imemaliza ngamia yetu, amekamia amemaliza mbuzi.
Shamila Baraza, Look Up TV.